Ndiyo hekima, na kujitenga na uovu ndiyo ufahamu. Amen. Tazama mwanadamu, kinachofanya watu wapinge neno la kweli la Mungu ni hili: kumucha watu wasiojitenga na uovu ndiyo ambao hawana ufahamu wa kutambua ukweli wa Mungu. Wanaelekeza nyuso zao, macho yao, roho yao, mioyo yao kwenye mambo ya ulaghai, kwenye mambo mapotovu, kwenye mambo ya uongo, kwenye mambo ya unafiki. Hipokrizi imemaliza watu wengi kwa ulimwengu wa sasa. Watu wengi wamekumbwa na hii pepo ya hipokrizi. Wamekuwa wahipokrite, lakini wanajifariji kwamba ni hekima. La hasha, hiyo siyo hekima. Unafiki unataka kufanana na hekima, lakini ni unafiki. Na huwa mtu akifanya unafiki, roho yake na dhamiri zake zinamshuhudia huu ni unafiki uko nafanya, uko na pretend, uko naigiza. Waigizaji wamekuwa wengi sana kwa ulimwengu wa sasa, aidha kwa mafamilia, aidha kwa wandugu, kwa marafiki, aidha kwa madhehebu, aidha kwa government. Jo, usiseme sasa kwa walokole njo unafiki umezama, shetani akaujengea na nini? Shetani akaujengea na kiwanda, akaupatia na kiti, akakalisha uongo na hipokrizi mule katika walokole. Wanapretendiana, wananafikiana, wanadanganyana, lakini wakisema baba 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 shara baba baba, unawaza wao ndio sasa wanaelekea kwenye mji wa mbingu, kumbe wanaelekea, wanaongozana kwenye tanuru la moto wa jehanamu. Mungu atuepushe na jehanamu, wapendwa. Mungu atuepushe na unafiki. Bwana Yesu atusaidie sana. Kisha akamwambia mwanadamu, tazama, kumucha Bwana ndiyo hekima. Kumcha Bwana, kumtii Bwana, kuenenda sambamba na neno la Bwana, kuenenda sambamba na sheria za Mungu, kuyafanya matakwa ya Mungu. Huu ndio mwanzo wa hekima. Amen. Amen, amen. Na kujitenga na uovu ndiyo ufahamu, ndiyo kuwa na knowledge, ndiyo kuwa na fikra nzuri, ndiyo kuwa na akili nzuri. Lakini wapingaji huwa wana akili mbovu, huwa wana akili mbaya. Bwana Yesu tusaidie sana wapendwa wa Mungu. Enyi wapendwa wa msalaba, tujitakie sana kuongozwa na Roho wa Mungu. Tujitakie sana kumucha Mungu, kumjua Mungu na njia zake, kumpenda Mungu na kazi zake. Amen. Hapo ndipo tutakuwa wenye hekima. Na tukijisitiri na kujitenga na kukimbia dhambi na kujiepusha na dhambi, hapo ndipo tutakuwa na akili nzuri ya kufahamu haya ni mabaya, ni yakimbie, haya ni mema, ni yatende, kwa kumfurahisha Mungu pamoja na waja wake. Amen. Amen, amen. Amen. Na hapo tutakuwa tuko tunatembea katika mapenzi ya Mungu, wala sio kwa kufanya fujo nyingi, wala sio kwa kuimba sana, wala kuomba sana. Ndiyo, kuomba ni kuzuri, kuimba ni kuzuri, wala sio kwa fujo na kelele nyingi ndipo tutakuwa na fahamu nzuri. Bali tukimjua Mungu na njia zake, tukimcha Bwana kwa roho na kweli, tutakuwa na hekima. Tutajua kuyapambanua mema na mabaya. Tutajua kupambanua huyu ni muongo, huyu ni wa ukweli. Kama vile hekima, Bwana alipomjalia Sulemani hekima, alijua huyu mwanamke anaigiza kwamba mtoto ni mzima ni wake, mfu sio wake. Lakini kwa sababu Sulemani alimcha Bwana, Akatembea katika mapenzi ya Mungu vilivyo. Bwana akamjaza roho ya hekima, akatambua kwa kufahamu huyu ndiye mama wa mtoto aliye hai. Huyu ni pretender. Utatambua hawa ni manabii wa uongo, hawa ni manabii wa ukweli wa Mungu. Amen. Kwa sababu gani? Kitu hiki, hekima ya Mungu ikiwa ndani yetu, hatutaenda hovyo hovyo kama waendavyo wa ulimwengu. Hatutababaishwa, hatutadanganywa hovyo hovyo, hatutabebwa na mikumbo ya ulimwengu, hatutapelekwa na mikumbo ya manabii, hatutapelekwa na mikumbo ya ujumbe wa uongo wala manabii wa uongo, bali tutaenda kwa utaratibu, kwa kuongozwa na Roho wa Mungu. Anayeongozwa na Roho wa Mungu anaenda polepole, haendi shambra shambra, hachukui chukui kila vyenye vinakuja, hamezimezi kila chenye kinasemwa, hatatarishwi tatarishwi na kila mikumbo na mivumo ambayo imevuma. Anaenenda polepole na mzigo wa Yesu, natembea polepole. Ikiwa kama watu wengi wako wanajikuta wamekurupuka na kuanguka katika mtego wa mwovu, ni kwa sababu hawataki kuenenda polepole katika kumuuliza Roho wa Mungu. Je, huyu ni wa ukweli au ni wa uongo? Je, huyu ni mpotoshi au ni wa ukweli? Wanameza tu, wanachukulia juu kwa juu. Amesema profesai, ameprofesai, amesema Mungu. Unasahau kwamba neno la Mungu linasema sio wote wamuitao Bwana Bwana watakao ingia. Sio kila anayelitaja jina la Mungu ndiye anamaanisha kwamba ni mwana wa Mungu. Wengi watakuja, angalieni mtu asiwadanganye, maana wengi watakuja kwa jina langu, nao watawadanganya wengi. Ukisahau hilo na kushikia shikia kila chenye unasikia kwenye mitandao, kwenye madhehebu, unashikashika, unakuwa mwepesi wa kuchukua chukua kila chenye utaangamia, utadanganywa na hautapata wa kumlaumu. Bwana Yesu atusaidie sana. Leo ninakutakia uenende sambamba na mapenzi ya Mungu. Umpokee Roho wa hekima ili akuongoze, ili akuelekeze kwenye lango lililo jembamba ambao ni wachache wanapita. Usiende kwenye mlango mpana ambao wengi wanakumbwa huko, bali ninakutakia uenende katika mlango ulio mwembamba ambao utatufikisha wapi? Kwenye ufalme wa Mungu. Amen. Anayeenda katika mlango mwembamba huwa hachukui chukui kila chenye anasikia, anakifanyia kazi. Anamuuliza kwanza Roho Mtakatifu kwa upole, pole pole, taratibu, sio kwenda na mikumbo. Bwana tusaidie sana. Tuangalie neno la Mungu katika kitabu cha tuangalie katika kitabu cha Mithali 1:7. Neno la Mungu linasema likituambia kwa ajili ya kumcha Bwana kuna maarifa. Amen. Tusome mara moja. Mithali 1, Mithali sura 1 mstari wa 7 unasema ukituambia, kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu hudharau hekima na adabu. Amen. Kumcha Bwana ni chanzo cha hekima, lakini wapumbavu hudharau hekima na adabu. Hudharau yaliyo mema, hudharau uungwana. Hawa ni wapumbavu wanaodharau uungwana. Hawa ni wapumbavu wanaodharau mambo mema. Amen. Lakini wanashikilia nini? Upuuzi, upotovu, upumbavu, ujinga, ufedhuli, ndio wanafuatana nao. Kila mikumbo inakuja inajaa upumbavu, wanafuata, wanafuatilia, wanakimbizana nayo. Bwana tuhurumie sana na Bwana tutie nguvu. Hawana heshima, Wakiambiwa wakule kama ni matango, wakiambiwa wavue mavazi, wakiambiwa wakanyage mafuta, wakiambiwa walambishwe kama ni machumvi na michanga na mengineyo, wakiambiwa yaani sharti zote za dini wanakimbizana nazo kana kwamba Mungu yuko kwenye dini. Mungu hayuko kwenye dini. Mungu hayuko kwenye dini. Alisema kwamba inakuja saa ambayo watu watamwabudu Baba katika roho na kweli, sio kwenye dini, bali kwenye roho na kweli. Amen. Amen, amen. Wapumbavu ndio hufuata kila mikumbo inayovuma. Wapuuzi ndio wanafuata na kumezeshwa kila vyenye wanamezeshwa. Lakini aliye wa Mungu anachunguza vizuri sana, asije akadanganywa katika wale wengi watakaodanganywa. Bwana Yesu atuhurumie sana, na Bwana tusaidie wapendwa wa msalaba. Tumalizie neno ambalo linapatikana katika kitabu cha Mithali huyu huyu 11:12. Tuangalie neno la Mungu tuweze kumaliza, muda wetu unakwenda tena. Mithali 11 mstari wake wa 12. Neno la Mungu linasema likituambia hivi. 11:12 nasema, asiye na akili humdharau mwenziwe, bali mtu aliye na ufahamu hunyamaza. Bwana tubariki sana kwa neno hili. Asiye na akili, asiye na busara humdharau mwenziwe, humdharau yule ambaye anasema maneno ambayo yana mafaa, kwa sababu hana akili, hatachunguza, anapakua tu juu kwa juu, anamdharau huyo ambaye yuko sahihi. Amen. Bwana tuhurumie, Bwana tusaidie sana tena. Asiye na akili humdharau mwenziwe, lakini bali mtu aliye na ufahamu hunyamaza. Katika kunyamaza unatekeleza. Katika kunyamaza unachunguza. Katika kunyamaza unapekua haya ambayo yamenenwa ni ukweli au la, kwa sababu umetenga muda kwanza wa kunyamaza na kutafakari. Hapa ndipo utagundua hili ni jema, hili ni baya, kwa sababu umetumia nini? Ufahamu. Kwa sababu tumesoma mwanzo wakati tulipoanza kipindi hiki, tulisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura 21 mstari wa 11, wa 14 plito. Ilituambia seme alipokataa shauri letu tulifanyaje? Tukanyamaza. Ndipo tukasema mapenzi ya Bwana yafanyike. Unapobishiwa kwa yale ambayo umeshauri na kuonya, je, unapigana? Je, unarumbana? Je, unapambana? Je, unabishana nao? Nyamaza. Mwenye akili ananyamaza. Amen. Hivi ndivyo neno la Mungu limetufundisha. Ukishauri, ukitoa onyo au hoja, usipopokelewa, nyamaza na uache mapenzi ya Bwana yafanyike. Hili ndilo neno tulikuwa nalo. Tumependa tuchangie nanyi wapendwa, hata kama muda unaenda, lakini hapa ndipo tumekomea kwa siku ya leo. Ninafikiri Roho wa Mungu atakwenda kuyapanua kwa wingi zaidi, nasi tutabarikiwa na tutakwenda kujazwa na maneno haya. Mungu awe pamoja nasi. Mungu atubariki sote kwa ujumla. Shalom. Maranatha. Baba, katika jina la Yesu, nanyunyuzia damu yako Yesu kwenye maneno haya. Unibariki mimi ambaye nimelitoa neno hili. Wabariki wapendwa watakaolisikiliza. Tunaomba kujengwa na kufarijiwa nawe Roho Mtakatifu.
Tunawaombea watu wako kuongozwa nawe, tunajiombea binafsi kuongozwa nawe. Damu ya Yesu tukinge sote kwa ujumla. Roho wa Mungu kiongozi mwema, utuongoze katika njia tunayoipitia. Kuna jaa mawe, kuna milima na mabonde, kuna mawimbi ya wakayo kama moto, lakini tunaomba utuvushe ngambo salama, utusaidie katika yote tunayokumbana nayo katika safari hii nzito na ngumu. Tunaomba kuvushwa nawe katika jina la Yesu msaada wetu, amen. Maranatha.